Kufufuliwa. Lakini matendo yako yanaambatana na wewe siku ile mwili wako utakapokuwa unawekwa katika kaburi. Swali langu ni hili, matendo yako ni yapi? Unaishi maisha gani? Unaishi vipi na watu? Mama huyu alikuwa mkarimu. Mama huyu alimpenda Mungu. Wakati fulani nilikuwa namuuliza mchungaji wake, ananiambia Magoti, mama huyu kwenye kazi ya Mungu alikuwa mstari wa mbele. Ninakuomba mtoto wa Mungu uliye hai, mpe Mungu maisha yako. Hii dunia sio ya kwetu. Kifo akiangalii sura, kifo akiangalii cheo, kifo akiangalii elimu, kifo akiangalii kabila. Ninakuomba, kifo cha mama huyu na mwili wake unapowekwa ndani ya kaburi hili, jioji na wewe pia ya kwamba siku yako ikifika ni matendo gani yatakayoambatana na wewe. Ninatamani matendo yako yampendeze Mungu. Ninatamani matendo yangu mimi yampendeze Mungu. Ninatamani siku ile ya ufufuo mimi Magoti niwe wa kwanza kufufuliwa, nimlaki Yesu mawinguni. Natamani nawe pia siku ile ya ufufuo ukawe wa kwanza kufufuliwa. Kwa nini usiamue kufanya mabadiliko ya maisha yako leo? Kama una mke, mpende mke wako. Kama una mme, basi mtii mme wako. Yasiyofaa achana nayo. Kuwa makini na kinywa chako. Usikubali kinywa chako kigombanishe watu. Kubali kinywa chako kiunganishe watu. Usikubali cheo chako kinyanyase watu. Kubali cheo chako kiwafurahishe watu. Usikubali utajiri wako kudhalilisha watu. Kubali utajiri wako kuheshimisha watu. Maisha yana mipaka. Mpaka utakapofika hautaweza kuongea tena, hautaweza kuimba tena. Ebu mchague Yesu leo. Tenda mema, jifunze kusamehe na kusahau. Wasamehe hata wasiostahili kusamehewa, wapende hata wasiostahili kupendwa. Tenda mema, nenda zako. Amani ni bora kuliko ushindi. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mungu akubariki sana.